Sana kwenye sports update ya Ink Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kumtambulisha Edwin Balua, ni mchezaji mpya wa kikosi hiko cha wana Lunyasi msitu wa mwituni, Wekundu wa Msimbazi Simba, hii leo majira ya saa 10 kamili za jioni. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeweza kuongeza idadi ya mchezaji wa mzawa kwenye klabu hiyo ya Simba Sports Club iliyokuwa imejikita kambi yake pale maeneo ya Msimbazi. Edwin Balua ni mchezaji wa Tanzania Prison na mchezo wa kati ya Tanzania Prison dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba aliweza kuwafunga goli moja, goli ambalo lililokuwa bora zaidi, mkwaju wa foul set pieces katika uwanja huo wa pale Sokoine mkoani Mbeya. Edwin Balua ameweza kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba akitokea Tanzania Prison, na siku tatu zilizokuwa zimepita kabla ya klabu ya Simba kwenda kumtambulisha Edwin Balua kwenye kurasa yake wa Instagram, Edwin Balua aliweza kuandika kitu ambacho kilikuwa kimezua mtafaruku kweli kweli na kusema kwamba siku za hivi karibuni naelekea Unyamani. Kwa kile ambacho alichokuwa amekiandika kwenye kurasa yake wa Instagram Edwin Balua, na ndio hiki ambacho kimeenda kukamilika siku hii ya leo. Huyu ni mchezaji wa tano Simba wameweza kumtambulisha ndani ya msimu huu. Mchezaji wa kwanza alikuwa ni Karabanka kutoka pale visiwani Zanzibar, na mchezaji wa pili alikuwa ni Ladack Chasambi, Baba Kaisar pamoja na Fredi, na bila kusahau Pa Job Omar na huyo Edwin Balua. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao waliweza kutambulishwa siku za hivi karibuni katika dirisha dogo hili la usajili kufungwa. Na dirisha la usajili limeshafungwa tangu tarehe 15. Kwa hivi sasa ni kama vile wanatambulisha tu kwa wachezaji ambao walioweza kuwasajili katika msimu huu au dirisha dogo la usajili pale ambapo lilipoweza kufunguliwa. Kwa hiyo Edwin Balua anaenda kuongeza kitu kwenye kurasa ama kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na huku pia baadhi ya wachezaji wengine wakiwa wameweza kuondoshwa katika klabu hiyo ya Simba, Shaban Idi Chilunda, Mohamed Musa Mzanzibari, huyu naye pia akiwa ameondoshwa katika klabu hiyo ya Simba, na Gibson Mwanuke naye pia ameondoshwa katika klabu hiyo ya Simba. Tusubiri na tungoje kuona utambulisho kwa baadhi ya wachezaji ambao watakao kuja kuunda kitu kizuri kwenye klabu hiyo ya Simba. Nani mwingine ataongezeka na nani mwingine ataondoshwa kwenye klabu hiyo ya Simba? Tusubiri na tungoje kuona kwenye klabu hiyo ya Simba. Lakini zipo taarifa zingine zikielezwa kuhusiana na Chota Clatous Chama, muda wowote jina lake likawa limewekwa katika wino mwekundu ama kuondoshwa kwenye klabu hiyo ya Simba. Lakini pia ipo taarifa nyingine kuhusiana na Luis Jose Miquissone naye pia kuondoshwa katika klabu hiyo ya Simba. Tusubiri na muda ndio ambao utakuwa sahihi wa kuja kutuambia nani ambaye atakayeaga katika klabu hiyo ya Simba na nani ambaye atakayekuja kujiunga na wana Lunyasi, wana Msimbazi, Wekundu wa Msimbazi Simba katika viunga vyao vya pale maeneo ya Msimbazi. Hii ni Ink Media. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Edwin Balua ni mnyama red and white ambaye amesajiliwa hii leo majira ya saa 10 kamili. Uongozi wa klabu ya Simba wameenda kumtambulisha Edwin Balua na kujiunga na wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba akitokea pale Tanzania Prison. Wanamkumbuka kwa kile goli ambalo aliyeweza kuwafunga katika uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya. Ulikuwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na ilikuwa ni foul set pieces, na Simba walikubali kabisa kucharazwa goli moja la Edwin Balua. Golikipa wa mchezo ule alikuwa ni Ally Salim. Anamkumbuka mkwaju mzito kwelikweli aliweza kuupiga katika uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya. Kwa hiyo Edwin Balua atakuwa ni mchezaji wa pili kwa msimu huu kusajiliwa na klabu ya Simba, timu ambayo anayetokea ni Tanzania Prison. Mchezaji wa kwanza ni Hussein Abel akitokea Tanzania Prison, na huyu ni Edwin Balua naye pia akitokea Tanzania Prison.